Tafsiri kanisa zima. Sasa sikia. Sikia message ya kutoka kwa Bwana. Sikia tafsiri. Sikiza message kutoka kwa Bwana. Haleluya. Mimi si ya kucheka leo, unaweza ukaumia kabisa. Hey. Uwe makini. Ndio maana nawaambia watu mnaocheza huko nje, rafiki, ukiwaiwa utajaza mwenyewe. Nimetoa ruhusa nikasema, lisheni watoto kule nyuma kule ambapo hakuna viti. Tandikeni kitu pale, mwalishe watoto kule nyuma pale, ila msiwaruhusu kutoka toka nje. Utafsiri pale wewe bado pale. Okay, tafsiri. I want to give you this secret.
Ninataka niwape hii siri
Why do the people who worship the God of this world
kwa wale watu ambao wanamwabudu Mungu wa dunia hii,
succeed faster than the people who worship the God of heaven?
huwa wanafanikiwa mapema kuliko wanaomwabudu Mungu wa mbinguni, kwa sababu wana imani kwa huyo Mungu, huyo Mungu anayemwelewa, na wapo makini sana
Because they have faith in the God, they understand, and they are very careful to follow all the instructions given to them, even if it is difficult.
kufuata maagizo yote ambao wanapewa, hata kama ni magumu.
Unaelewa? Wangapi wanamsikia dada ile tafsiri? Hii ni message ya kutoka kwa Bwana, ndio nawapa sasa. Kama unajua ni ya kwangu, usichukue. Kama unajua ni ya Bwana, chukua. For example, you are told in order to prosper,
Kwa mfano, unaambiwa ili ufanikiwe, uwa wazazi wako au mtoto wako au mke wako.
kill your parents or your child or your wife. Make sure that within a week you united or to connect.
Hakikisha kwamba ndani ya wiki moja,
Within a week or within a month,
ndani ya wiki moja au ndani ya mwezi
you are united to connect.
utaunganisha.
Unanisikia? Tulia. Anasema make sure
Hakikisha
that within a week uwe umemuua mtoto wako, mke wako, ama nani, ama wazazi wako, ama unatakiwa kila wiki uungane na connect na wanawake 14 labda useksi nao na ufanye hicho kitu kabla ya wiki uwe umeshamaliza kulala na wanawake 14.
ndani ya wiki
Kuna mtu anaelewa anachosema?
Amen.
Tuko pamoja? Na ama anaambiwa mtu atembee uchi makaburini usiku. Kuna mtu anaelewa? Na anafanya na anatembea uchi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
And they have a big fear,
Na wanakuwa na hofu kubwa,
grow scared so much
yani wanakuwa na hofu kubwa sana kwa huyo Mungu wao.
for their God. They are very careful because when he make mistake, gets a very great punishment.
Wapo makini sana, kwa sababu kwamba akifanya tu kosa anapata adhabu kubwa sana,
And in order to be justified,
na ili aweze kutetewa,
and in order to be justified again,
na ili aweze kutetewa tena
in the presence of his God, you must please him.
katika uwepo wa huyo Mungu wake, lazima umridhishe, na hiyo riziki yake,
And his pleasure is pleased with the great sacrifice.
na ni mpaka aridhishwe na jambo kubwa sana
Na sadaka kubwa au kafara kubwa au offering, which made the heart to feel pain.
ambao inafanya moyo wake unaumia.
They are faithful,
Na wanakuwa ni waaminifu sana
following all the instructions they receive from the God of this world.
kufuata maagizo yote wanayopokea kutoka kwa Mungu wa dunia hii.
But wealth, utajiri, and honor, money, wealth and gold,
Lakini utajiri na heshima na hela na dhahabu na fedha
it is the right of the Christian,
huwa ni haki ya Wakristo,
because he has inherited along with Christ.
kwa sababu Mkristo amerithi pamoja na Kristo.
But because of the ignorance and full of Christians
Lakini kwa sababu ya ujinga na hofu ya Wakristo
who have wronged their God,
Ambao hawamjui Mungu wao.
The devil plays with the Christians conscience so as not to seek God's guidance
Shetani hucheza na Wakristo sana mara kwa mara ili wasifuate maagizo ya Mungu,
in order to be unjust and bring self-pity,
ili wawe wanatia huruma
to seek God's instruction.
kufuata hayo maagizo ya Mungu.
The instructions are difficult
Hayo maelezo wanasema ni magumu,
so that the measurement
ili uwezo wa kipimo
will come the people of God to fail and to that of Satan to success.
inafanya watu wa Mungu wanafeli, lakini wa shetani wanafaulu.
I have it is because when I understand the secret of following the instruction of the God of heaven, I have it because I have it
Na inasemekana
because
kumgusa Mungu na Mungu kukugusa, huwa anaachilia mambo kwa wewe kwa tofauti tofauti, na kuna vitu ambavyo vinaweza kukupa wewe, vinaweza kuja kwako ambapo Mungu ameruhusu ili kujaribu imani yako ndani yako.
he releases things to you randomly. And there are things that can give you God as allowed him to test your faith in him. Be very careful.
Kuwa makini sana,
The devil is very close to you, just to take you out of God's instruction,
shetani yupo karibu na wewe sana, ili aweze kukutoa katika maelekezo ya Mungu, akufanye wewe upoteze muda wako.
to make you pass out of your time. Bwana Yesu asifiwe sana. And devil is very near
Na shetani yupo karibu sana
and very serious to follow a person
na yupo makini sana kumfuatilia mtu ambaye anakaribia muujiza wake
who is near to his miracle, which is at the peak.
ambao umefikia kileleni,
That is a devil and he has enmity
na shetani anachukia na uadui
with him, able to control him receiving that thing
ili akufanye wewe usiupokee huo muujiza
which he was supposed to receive.
ambao itakuwa kupokea.
By seeking a reason for a person, a devil, when he is going to complain,
Na kwa kutafuta sababu kwa huyo mtu. Sasa shetani anapoenda kulalamika,
he is going with this a plea
ataenda
and strong reason.
na sababu ya muhimu, sababu yenye nguvu.
Na sababu yenye nguvu. God, you said whoever will accept
Na Mungu amesema yote atakayepokea,
or agree and obey will eat the good of the land.
na Mungu anasema atakayepokea na kunyenyekea, atakayekubali na kutii, atakula mema ya nchi.
Atakayekubali na kutii atakula nini mema ya nchi. So how this person
Sasa huyu mtu,
will eat the good of your land
sasa ni jinsi gani huyu mtu atakula hiyo mema ya nchi?
against with your words?
Na
Yaani shetani akiona mtu ambaye anakaribia kwenye muujiza wake, shetani huwa anakuwa karibu naye. Kwa hiyo huwa shetani anaweza kwenda kwa Mungu na kucomplain kama huyu mtu hafuati maelekezo ya Mungu. Shetani anakwenda moja kwa moja kwa Mungu. Inawezekanaje umbariki huyu mtu wakati hafuati maelekezo yako? Atakulaje mema ya nchi na wakati hafuati maelekezo yako? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niendelee. Tulikuwa tunaandika haraka haraka. Anasema hivi. Anasema hivi. Anasema hivi. God, you said whoever will accept and agree and obey will eat the good of the land.
Mungu umesema yule atakayenyenyekea na kutii atakula matunda ya nchi.
So how this person will eat the good of your land
Sasa inawezekanaje huyu mtu akala matunda ya nchi akati hajafuata maelekezo yako?
against with your word? He is not obedient.
Sio mtiifu.
Also you say, believe in God in all issues, but this person is not believing in you.
Na pia umesema muamini Mungu katika mambo yote, lakini huyu mtu hakuamini wewe katika mambo mengine na sio mambo yote.
Some of issues and not all. So due to that, it happens
Sasa kwa ajili ya hicho inatokea.
that a person misses his rights.
Sasa mtu anapoteza haki zake
That because devil get a reason to judge in front of God.
kwa sababu shetani anapata sababu ya kwenda na kushtaki mbele za Mungu.
So because God is God, because God is God of mercy, what he do, he sent the information by different ways so as to reach him, so as to change, in order for a reason to get his rights and receive what he is supposed to get at the right time.
Sasa kwa sababu Mungu ni Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema, anachokifanya anatuma ujumbe kutoka njia tofauti tofauti ili mfikie, ili mbadilishe, ili hiyo sababu apate haki zake na aweze kupokea anachotakiwa kupokea katika muda mwafaka.
Hallelujah.
Kama unasema amina kubwa zaidi.
Amen.
Kama unasema amina kubwa zaidi.
Amen.
A devil has no power
Shetani hana nguvu yoyote kwa Mkristo mwenye nguvu,
to a strong Christian. And in order for a person to be strong,
na ili mradi Mkristo awe na nguvu,
he's supposed to have the following things.
anatakiwa awe na vitu vifuatavyo.
Number one, reading the Word of God perfectly with the help of Holy Spirit.
Cha kwanza, asome neno la Mungu, asome vizuri kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Number two, faith.
Na ya pili, awe na imani.
Number three, obedience.
Ya tatu, awe mtiifu.
Number four, following orders or instruction of God and implementing them.
Namba nne, afuate maagizo au maelekezo ya Mungu na kuyatekeleza.
Number five, offerings which have meaning.
Namba tano, awe mtoaji, atoe utoaji ambao una maana.
Number six, worship God in the service.
Namba sita, awe mtu wa kuabudu, amwabudu Mungu katika ibada.
Number seven, repentance.
Namba saba, awe mtu wa kutubu.
A devil has no right
Shetani hana nguvu yoyote, hana haki yoyote ya kulalamika au kwenda mbele za Mungu, kama hana sababu yoyote ya kukuhukumu au ya kulalamika.
to complain or to go to the Lord in the front of God if he has no reason to judge or to complain about. So, a devil, what he's doing is to look for a reason, strong reason, to stand in front of God so as to go law,
Kwa hiyo kwa shetani anachokifanya, anatafuta sababu, sababu yenye nguvu ya kusimama mbele za Mungu ili afike chini,
sheria, so that you miss that thing
ili kwamba usipate kile unachotakiwa kukipata, ambacho ulitakiwa kukipata katika huo muda mwafaka.
which you were supposed to receive at a time or a period. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Na nimeambiwa niandike kitabu, niandike kitabu. Kitabu hiki kinaitwa Success in God. Kwa hiyo ninaomba wale waandishi wanaojua kuandika, nitaandika kitabu Success in God. Kuna mambo mengi yako pale, ukikisoma hautabaki kama ulivyo. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Alipomaliza kusoma, naenda kwenye somo langu. Nyanyua mikono yako juu. Umebarikiwa sana. Nyanyua mikono yako juu. Sema, Baba yangu mwema, ninakushukuru mno. Huu ni wakati wangu. Hii ni saa yangu. Hiki ni kipindi changu cha mimi kuinuka, cha mimi kufanikiwa, cha mimi kuinuliwa, cha mimi kusonga mbele katika jina la Yesu. Amen. Najifunika kwa damu ya Yesu. Nafunika watoto wangu na kila kinachonihusu kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa kuwa unakwenda kutenda katika jina la Yesu. Amen. Naomba uketi. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Naenda kufundisha kidogo, baadaye nakwenda kuomba sana. Na niko tayari kwenda kuomba sana. Haleluya. Labda msikilize kabla sijaenda kufundisha somo langu. Kuna kizazi Yesu anakitengeneza na ameshaanza kukitengeneza. Kinaitwa Jesus Nation. Sema Jesus Nation. Kizazi hiki